Mimbar ya Ijumaa.
Dhambi haina jinsia, lakini ushawishi una sura nyingi. Japo maumbile ya mwanamke na mwanaume yanatofautiana, shetani hutafuta pointi dhaifu tu katika kila mmoja wetu. Je, kati ya mwanamke na mwanaume ni yupi anatumika na shetani kufanya dhambi?
Naona wanawake ndio wanapotea sana
kutokana na vishawishi walivyokuwa navyo na mambo ya sasa hivi ya dunia ya leo,
kwa sababu kuna wengine wanatembea uchi
na vitu kibao tu ambavyo shetani ameweza kukaa kwa miongoni upande wa wanawake kutokana na hivyo vitu, kwa sababu mwanamke uzoefu wake ni mdogo sana.
Shetani anapenda kipindi kile mwanamke anapotembea uchi, ajistiri na maana avai vazi la nani, shetani ndo anatumia wakati ule.
Yaani hata hapo kwa mfano tu anaweza akapita hapa, wote wanaume tukageukia kumwangalia.
Kwa hiyo unakuta mwanamke ni shetani namba moja, kwa sababu utakapotembea uchi mwanamume anakuangalia, unampa matamanio.
Ibilisi hawezi kumfuata mwanamke kule kumshawishi mwanaume. Ibilisi anaweza akamfuata mwanaume ili kumuingizia matamanio kwa mwanamke.
Kwa sababu hata ukipita mabarabarani huko kwenye kumbi za starehe, nadhani wanawake wanakuwa wengi kuliko wanaume.
Mwanaume anakuwa anamtamani mwanamke kutokana na mwanamke jinsi alivyojiweka.
Yaani au kina mama ni wepesi yani kushawishika.
Anaweza tu akaonyesha kiungo chochote cha mwili wake tu, tayari wewe akili ikakupelekea kufanya kitu ambacho sio sahihi katika misingi ya dini.
Kwenye Adam na Hawa ndo alimshawishi Adam, tunajua kwenda kula nini? Kwenda kula tunda.
Kukataza ili manake ili ni tayari lishakuwa ni tatizo kwa wanawake.
Kwa uhondo kamili usikose kujiunga nasi Kishki TV Ijumaa ya tarehe 16 ifikapo saa 6:30 za mchana, wakati ambapo dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki atakapopanda mimarini ndani ya Masjid Anbiya Temeke mtaa wa Boko, na mada itakayosema wanawake hawa ni watumishi wa shetani.
Kishki TV, nuru ya dini yako.